Unacheka sana, umekufurahisha.
Nimefurahi.
Umelipa kwa simu kwa namba hii.
Kalipa wewe, kamchangia.
Huyo kalipa huyo. Nimeona kalipa huyo.
Kamchangia. Si 200, kamchangia 250.
Hawa si wana huruma huruma hawa. Wana huruma huruma.
Nimemchangia 150.
150.
Sijakwambia.
Sasa itatosha kwenye hela zote.
Atajua mwenyewe.
Sasa ujue.
Atajua mwenyewe anaendelea kuzikusanya.
Hivi utaki hata kumuona? Kwa nini?
Anataka kumsikia sipendi.
Sababu gani hata?
Simpendi tu, simpendi kwa sababu yeye sio mtu ambaye unatakiwa kumshukuru sio unamzoea.
Tayari imeshampoteza.
Yaani akumbuke sisi ndio tulomtoa, bila sisi asingejulikana.
Au anaona wivu yule anamsema
Yeah, wivu.
Ndio basi tena amefeli. Maana yeye kama kashapiga teke, kashampiga teke chula ategemee nini? Safari iendelee.
Mpinzani wako kaingia jana usiku hapa. Anajitapa sana, yani anaona kama anakuja kucheza na EF.
Sisi hatutumii nguvu sana. Kuna kitu kitafanyika uwanjani, tusubiri dakika 90.
Kwa atafurukuta yeye.
Kwa nani kwanza?
Atafurukuta kwa Mkapa pale.
Upande upi? Upande upi?
Huyo sio Marika.
Hamna.
Yeah.
Sio rahisi kama unavyofikiri.
Umejipangaje kwanza kwenda kuandika historia? Umeandaa vitabu vingapi? Kwa sababu pale naamini kwa yani sura yako tu nikiiona najua pale kuna hamsa ambazo wenyewe wameshazizoea hamsa, lakini huko ni goli 5. Inshallah kama alivyosema Ali.
Hata tunaweza zikawa zaidi ya hapo. Maana tuko vizuri kila idara.
Una hakika kabisa leo
Uhakika upo, uhakika wa ushindi upo. Tarehe 28 tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kikombe tutakibeba.
Wanayanga wanajua kikombe kinakuja kabisa. Hawana imani kwamba sijui itakuwa hivi, sijui mpira unadunda. Wao hawaamini kwenye mpira unadunda, wanaamini kombe linakuja.
Nasema hivi, mchana tarehe 28 tunamkanda, tunamkanyaga kama tulivyomkanyaga nani? Marumo.
Marumo.
Marumo tumemkanda nje ndani, nadhani wenyewe wanajua. Tunaomba tarehe 28 wananchi tujitokeze, kombe la kwetu msimu huu la kimataifa, kombe ni letu.
Limeisha hilo baba, limeisha hilo.
Tunaenda kuchukua kombe hapa, tunamaliza mechi tu. Kule na kuwakilisha kwamba jamani, fainali inakuwa ziko mbili, nyumbani na away. Kwa hiyo tunaenda kuchukua kombe tunalibeba, yaani tunakuja na ndege hivi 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 hivi.
Wanasema ni kivumbi na jasho, sasa kinaenda kuwakuta USM Alger kivumbi cha kweli kweli.
Hicho kinaitwa why not us. Kiingereza kwanza, why not us?
Not yes.
Kwa nini sisi?
Kwa nini sio
Umeona? Yaani sisi lazima tubebe likombe. Hatuwezi kufika pale tukafanya nini? Tunataka kombe, tutaki finali. Finali ya nini? Tushaingia finali, tunataka finali ya nini? Sasa tunataka kombe, ndoo ile itabebwa.
Itabebwa.
Hawa ni wananchi hao. Yaani familia yako yote Yanga on fire, familia ndio
Ya, ndio itabebwa. Ya, kwanza kitu ambacho kwanza tunafurahi kwanza, umeona kabisa hapa Yanga on fire wote tuna furaha.
Ndio inabebwa.
Na wana Yanga wote, wananchi wote wana furaha.
We.
Kwa sababu wana uhakika kabisa na timu yao na wana uhakika wa matokeo, kwa sababu Yanga icheze sehemu yoyote. Hata tukienda kucheza chumbani kwa Mo, sisi ushindi, sisi kwa Mo tena. Bunju sijui wapi kwa Babla, sisi ushindi lazima. Kwa sababu gani? Technical bench la Yanga na uongozi wa Yanga toka tunaanza hii misimu ilikuwa ni kufika mbali, sio kushinda kwa Mkapa. Tofauti na ndugu zetu. Ndugu zetu waliingia na plani ya kutaka kushinda kwa Mkapa. Kweli unachokiomba ndo Mwenyezi Mungu anakupa hicho hicho.
Atoke.
Mungu akabless, wakamfunga bingwa wa klabu bingwa, wakamfunga bingwa wa ligi kuu, ndo makombe yao wakawa wameshachukua tayari.
Kweli.
Akawa hana cha kupoteza. Ila ukiangalia Yanga slogan zao ni kwamba kufika mbali, tunafikaje mbali? Ndio unakuta mtu wote tunapocheza naye popote hata angani anapigwa za uso. Umeona?
Popote pale.
Kila unapoenda wanatuombea dua baya, sijui hapo sijui ni atoboi, yule sijui hajawahi kufungwa nyumbani kwake jamani. Si mmeona ile nani Rivers tulivyofanya? Kisasi tumeenda kulipa nyumbani kwao kutoka kukamilisha ratiba. Si mmeona tulichofanya Marumo? Hataki hata kuisikia Yanga sasa hivi. Kila mchezaji wa Marumo sasa hivi anataka kuchezea Yanga.
Kweli kweli kweli.
Kila mchezaji wa Marumo sasa hivi kimgusa kwamba mimi nataka kuchezea Yanga. Kwa sababu gani? Yanga ina quality ya wachezaji ambao hawajawahi kutokea Tanzania hii. Tuna rekodi ambazo tumeziweka sasa hivi hazigusi na mchezaji yoyote na zitakuja kuguswa na mchezaji yoyote, na hata kocha hatakuja kugusa rekodi ya Nabi. Yaani atokee kocha yoyote, hata hiyo miaka inayokuja hakuna kocha kugusa rekodi ya Nabi. Hakuna. Nabi kaweka rekodi kubwa sana na mzuri, na tunahakikisha huyu Nabi tunambakisha mpaka tutakapomjengea sanamu lake pale Town au Jangwani. Yaani hawezi kuondoka patupu. Kama halijabaki sanamu Jangwani au Town, huyu hawezi kuondoka, tutakaa naye hapa milele na milele nakwambia.
Yaani hata afanyeje?
Yaani hata afanyaje? Yaani hata akitaka benki hela ya mie kwake tunamhamishia. Nabi yupo sana, Mayele ndio usiulize.
Mimi ni mwananchi.
Kila ukitaka kukaribia mkataba ana overdose.
Wananchi hapa na wananchi tu.
Kila ukitaka yani kwa hiyo huyu yupo sana kuhakikisha kwamba wana Yanga tunaendelea kupata furaha.
Hata akitaka akaunti ya GSM anapewa yote na nikaa hapo.
Haijawahi kutokea.
Nani huyo?
Na ili mradi tu tunataka nini?
Yeah. Furaha.
Matokeo.
Sisi tuna furaha, kwa hiyo tunataka watu kama hao waendelee kutupatia furaha. Umeona? Kwa hiyo wanachokifanya uongozi, sisi tunaendelea kuwaunga mkono. Umeona kama sasa hivi hapa tumejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba Tunawasupport jinsi wanavyotaka wao na sisi tunataka hivyo hivyo. Yaani tutaendelea kuwasupport, yani mguu kwa mguu, yani anapokanyaga Ally Kamwe mguu na sisi tunakanyaga hapo hapo. Anapokanyaga injinia mguu na sisi hapo hapo. Yaani tupo nao hata waende
Wewe. Super TV, huyu ni ndugu yangu Ali ambaye tumepiga naye historia Yanga on Fire hawa. Tumepiga naye historia mbali na nyingi kuelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao utapigwa pale majira ya saa 10 katika uwanja wa Mkapa. Mama anahamasisha, viongozi wanahamasisha, familia ya kina Ali inahamasisha. Wewe mshabiki yoyote ama Mtanzania anatakiwa ufike pale uwanja wa Mkapa kwa ushuhudie mchezo. Waepuke na matapeli, walipe namba ngapi?
Waepuke matapeli sasa hivi wamejirogeza hadharani, lipa kwa namba hii, lipa kwa namba hii, jina tokea lile lile, sijui kutoka from Zanzibar, sijui nini, waachane nayo. Kila tunapotaka kukaribia sisi kwenye mechi muhimu, lazima aanze kimya. Yaani aendelee hivyo, watakula ugali na sukari huko nyumbani kwao mpaka itepo.
Kwa sasa hivi ni most wanted.
Yaani sasa hivi yule tuna kwanza yule takiwa kwanza angeenda hata jela miaka 50 70 huko tumsahau moja kwa moja.
Tubakize akiba maneno. Haya bwana, mtazamaji wa Super TV, tumezungumza naye mengi na tumepiga naye mchezo wa fainali.
Hao ndio wananchi.
Bado tunazungumza, tuko hapa ZKM, wananchi leo wana jambo lao, tutakwenda kuwasikia wanazungumza nini.